Wacha nisome huo mstari. Hapa ni katika maono ya Danieli. Biblia inasema hivi. Mimi naenda pole pole leo tu. Kama unajua watu wa siku hizi mko mbioni, ukitaka kuondoka we ni yako, hautasema hukusikia. Daniel 7 verse 13 anasema, I was watching the night visions, and behold, one like the Son of Man coming with clouds of heaven. He came to the Ancient of Days, and they brought him near before him. Then he said, then to him was given dominion and the glory and the kingdom, that all peoples, nations, and languages should serve him, should serve him. His dominion is an everlasting dominion which shall not pass away, and his kingdom the one which shall not be destroyed. Nataka usikie. I, Daniel, was grieved in spirit within my body, and the visions of my head troubled me. I came near to one of those who stood by. I asked him the truth of all this. So he told me and made known to me the interpretation of the things. Those great beasts which are four kings which arise out of the earth. But the saints of the Most High shall receive the kingdom and possess the kingdom forever, even forever more. Now sikia, hapa tunaambiwa ilikuwa ni kingdom nne zitasimama, lakini ya tano ikasimama. I likened that to our nation of Kenya. Utawala ambao tuko nao saa hii, utawala ambao tuko nao kutoka the president nini from utawala wa, unajua kuna kitu watu wanachanganyikiwa. Kuna hii kitu sijawahi sikia unless you convince me otherwise. Sijawahi kusikia the Jaramogi Oginga Odinga regime, maana he was the vice president of Kenya. I have not heard the Karanja regime, the Kalonzo vice president regime. Sijawahi kusikia the Kibaki deputy. Unasikianga the Mzee Jomo Kenyatta regime, the Mzee Moi Jomo Kenya, I mean Mzee Moi regime, the Kibaki regime, the Uhuru Kenyatta nini regime, and now we are in the Ruto regime. Lakini saa hii tuko na ka argument kamefanya mpaka watu ambao nimeshindwa ni nini kinaendelea. Na hii ni ile roho nimesema Mungu aliniambia niwaambie Wakikuyu, na nikagundua Mungu akaniambia ili Wakikuyu wakuelewe au waonei, pia the same spirit inasumbua nyinyi Wakamba, ni roho ya kiburi. Roho hii ya kiburi inafanya kazi namna gani? Wakikuyu wanaamini. Ndio nakuta hata wakati the impeached deputy president anaongea, anashindia kusema usinguse mlima. Kwani kuna nini Mount Kenya? Eh? Jina ya Mount Kenya ilitoka wapi? Wale mnaendaga kwa historia, wale mnajua history, ni nani waliita Mount Kenya? Hiyo jina ilipeanwa na kina nani? Ilipeanwa. Kuna wale Wakamba walikuwa natoka na chifu anaitwa Kivoi Mombasa, wakasimama katika Yatta Plateau. Wale hamjui, endeni msikie, msearch that and mtakuta hiyo mambo iko hivyo. No wonder ndio unakuta tunasemanga nyinyi ni wadhonua sijui nini nini nini, maana kuna very tunakuanga hivi na nyinyi Wakikuyu. Na hata saa hii kuna kauongo mmejiandikia kwa akili yenu. Nataka niwaambie na mapema ni nini kitakachojiri. Nitajibu mpaka hiyo uongo nataka iingie hata huyu Teresia na wale wahubiri wengine wanaona otherwise, wanaona kama saa imefika. Hata wale ambao walikuwa wanataka nyoka nyeusi itawale na haikutawala, sasa ndio wanatokea, wanasikia, wanafurahia. Lakini nawaambia ngo, hakuna kitu. The God who started good work in our nation atafanya hiyo kazi imalizike. Tukuja hapa, wale wamishona walipokuja wakaona huo mlima, Wakamba walikuwa wanaita huo mlima Kiima Kinya, Kiima Kinya, maana kulikuwa kuna huyu ndege anaitwa ostrich, ini Kikamba anaitwa nyaa. Kwa hivyo Wakamba wakaambia wa missionary ule Kiima Kinya kitawa Kiima Kinya, maana wako wanaelewa Kiingereza vizuri, na wale wazungu wanasema Mount Kenya. Kwa hivyo sio nyinyi, wewe Deputy Gachagua na wale wengine wa Kikuyu wale mnanisikia leo, hii habari ingieni kwenu. Hata kile mnasema Mount Kenya isingu hiyo Mount Kenya, jina sio nyinyi mlipeana, ni sisi tulipeana. Na ndio Mungu aliniambia hizi kabila mbili ni waonye kuhusu kiburi. Mkamba ukimgusa anakwambia aje, utajua mimi ni nani. Mr. Pride, Madam Price, you the pride, Toto Pride, Kabila Pride.
Political leaders. Ulisikia wakati Kalonzo watu walienda pale Ruiru wakaharibu vitu za Uhuru, akisema kama wangeenda nini kule Yatta kwangu wakachukue ng'ombe, anasema huko wangeenda hata wapotee njia, wangeenda hata wafanye nini. Hiyo ni mambo ya uchawi tu, eh? Alafu anabadilisha baadaye, anasema wangepata malaika huko, malaika wangu. Maana watu hawapendi shetani, ni vile nashindwa watu wanafanya mambo ya shetani kwa nini? Even you devil worshippers, why are you serving the devil? Even you people who are pretending you have a form of godliness, but you have denied the power. Why are you doing that? And hakuna mtu anapenda shetani. Wakamba ukimgusa utajua mimi ni nani. Ni kweli sio kweli? Naye Mkikuyu anaamini yeye ndiye mwenye pesa, anaamini yeye ndiye mwenye kusema. Kama hajachaguliwa mahali, basi hiyo kazi ni kama haitaendelea. Kama biashara fulani kubwa sio yake, ni kama hiyo. Yani hiyo ndio roho Wakamba na Wakikuyu wanashiriki, na unakuta the same. Wacheni tu huu ukweli niwaambie, nilipo nawarudisha sasa nyuma, nilipo wakati wa Generation Z, I always don't want to speak kwanza anything concerning iko na public interest yoyote kabla sija consult Mungu. Nilipokuwa naomba, huo ujumbe uko pale kwa YouTube, nilisema hivi, na pia hii iwe kumbukumbu kwa His Excellency Dr. William Samoei Ruto, maana nitawaambia ni nini kinastahili kufanywa saa hii, ni wapi mwanguko unatoka. Maana Mama Teresia, kama ulikuwa unasema we prayed this government, did you continue? Have you been consistent mobilizing people the same way you were mobilizing those days? Na ninaamini na Mungu atusamehe sana, maana in those days, wakati wa siasa, unajua pia wanasiasa sio kidogo, wanaendanga kwa hizo nini. Kwanza kama uko na kanjina, uko na watu umekusanya mahali, unakuta unakuja unaachiwa pesa mingi kabisa, tuseme tu ni sadaka mingi. Kwa hivyo unakuta saa hiyo hata ukiambiwa shetani ni njoo, unasema yes sir, na unasema utarepent baadaye. But blessed be the name of the Lord. Even when God sent me to these leaders, I have a witness. Ukitaka ukuje, kila mtu nilimwambia kile chake. So wakati huo one Generation said, wakati taifa ilikuwa kwa shida, Mungu alikuja nikiomba akamlete our president mbele yangu akilia, na akiwa analia, alikuwa analia kabisa, na alipolia kulikuwa na watu walikuwa nyuma yake na walikuwa wamevaa kama hizi buibui za, sisemi Waislamu nguo zao ni mbaya, lakini hizi buibui za Waislamu wanavaanga, wamejifunga, wengine wamejifunga, unakutanga vile wauni wanajifunga, wengine wamebeba clubs, wengine wamebeba mabunduki, mapanga. Na hiyo hao watu walikuwa wengi sana, wamevaa manguo meusi kabisa. Nilipo rais ako mbele yangu analia, nilisema huo ujumbe, ile ujumbe ziko pale nyuma, wale mnalifuata, go and search that message. Nilipokuwa pale rais analia, nilipotupa macho kulikuwa na sauti ya yule alikuwa anaongoza hao watu, na sauti yake akiongea ilikuwa inaenda inaenda mbali sana, na ilikuwa inasema hivi, "Replace him, replace him." Hiyo sauti inaenda kama echo hivi, "Replace him." Huo ujumbe nilihubiri na nikasema nitakuja kusema ni nani alikuwa ameandaliwa for that matter from hell, not from God, ili take over prematurely from His Excellency Dr. William Samoei Ruto. The man who was Ruto alikalia kiti sababu ya Mungu. Na I confirm that there is no justification kutoka kwa mtu yeyote, even right now, even the very small, small things which are happening here and there, the very small, small teething problem which are happening there, Me, I stand here as a true man of God. I had God. I told you 2022, July 2023, that this man is a chosen vessel. That is what God told me. Na maana kila safari iko na shida zake na changamoto zake. Kile kimefanyika kikubwa katika hii serikali, maana wale watu wengi, intercessors wengi, tulikuwa tunaombea His Excellency na nyumba yake na viongozi na serikali itimize zile ahadi ilifanya, ama mapenzi, hata sio zile ahadi, mapenzi ya Mungu. We no longer do that. But me, I say, blessed be the name of the Lord. Day and night, I'm crying to God. So now, wakati rais yako mbele analia, amevalishwa nguo ambayo ilikuwa red kabisa na analia, ni kama vile unaonanga mtu ameletwa hukumu kwa hukumu, halafu nyuma yake kuna mtu amekuja, halafu akisema replace him. Kuangalia kando, niliona watu wakisherehekea mpaka kwa streets za Nairobi, na katikati ya wale watu nikaona, niliwaeleza hivyo hivyo, mchawi moja ninayemwelewa vizuri wa sehemu za mbali kidogo kule nyumbani. Mungu akaniambia huu mpango na replacement inataka kufanywa saa hii sio kutoka kwangu. It is not me who has okayed it. That is why you see the witches. That witch in the midst of other people, you don't know them, but they are dancing. Mungu akaniambia wale watu hawakuwa wanataka huyu Ruto akalie kiti, maana mnakumbuka Ruto alikuwa na compete na Raila Amolo Odinga, Wajackoyah na huyu kilaji mwingine sio anaitwa Waihiga, na yule walikuwa na compete kabisa. Wajackoyah, wachana na mtu wa fisi, wachana na mtu wa bangi, tutoke pale. Waihiga alifanya jambo nzuri, is a brother. Now Ruto na Raila, Kenya Kwanza na Azimio ndio walikuwa wanashindana, na ninataka kuweka hii wazi iende kwa manabii wa uongo, hata wale mnatabiria kwamba Mungu amechoka na hii serikali. Mimi nitawapa changamoto, mimi nitawapa challenge. Wait, let Kenyans watch, but what God started, it will come to end well. Hata Zakayo, sai mumeita William Ruto Zakayo, Zakayo. Niko na habari njema kwa Zakayo. Mr. President William Ruto, wanapokuita Zakayo, sasa nataka nikupeleke hatua ya na